Tanzania kama taifa liko,
Mikononi mwetu.
sijasikia, liko wapi?
Mikononi mwetu.
Maamuzi yenu mnayoyafanya sasa yanaamua tutakuwa na Tanzania ya aina gani. Kuna nchi ambazo zimepata changamoto kwa kutozingatia haya mambo mawili ambayo nimeyazungumzia. Nafikiri mnasikia Ujerumani leo walifika mahali watu wote wengi ni wazee. Mnasikia mataifa kama Italy yafika wakati watu wengi ni wazee. Lakini yapo mataifa ambayo yamepoteza amani kwa sababu ya ile aina ya pili ya kujenga mtazamo, kujenga udhubutu na fikra za watu wake, yamejikuta kwenye matatizo. Lakini yapo mataifa ambayo ni mfano kwetu, ambayo tunayaona yanafanya vizuri kwa sababu yalijenga vizuri misingi ya rasilimali watu wake na hasa yakawekeza kwa kundi lenu. Vijana mpo? Mnatuahidi nini? Maana sisi wengine tunazeeka. Nyinyi mkiamua kuja kuivuruga nchi ni nyinyi. Mkiamua mkapata mimba za utotoni msipate elimu ni nyinyi. Mkaamua, nimesikia pale, mkatafuta mashuga dadi yenye suti nzuri ni nyinyi. Mpo jamani? Daktari hapa alizungumzia tuna mipango mingi ya kitaifa. Tuna mpango dira yetu ni ya mwaka gani? Nani anajua? Dira ya maendeleo ya taifa. Kuna mtu anajua? Sasa kama mjui nyinyi, sasa sisi tulipanga yani, kwa sababu nyinyi ndio mtakuja kui 2025 sisi wengine tutakuwa tayari tuna mvi. Eti 2025 wengi wa rika yangu tutakuwa tayari tunasema jamani tokeni na sisi tuingie. Nyinyi mtakuwa tayari mmesha, mnaambia wazee, hebu tuachieni vijana. Vijana mpo? Kwa hiyo ninawashukuru na kuwapongeza waandaaji wote ambao mmeshiriki katika kuandaa tukio hili la leo. Ni tukio muhimu sana. Lakini nimeambiwa hapa tayari tumepata wawakilishi kutoka kwenye mikoa yote kasoro mikoa minne tu. Wengine nasikia wako njiani. Ninawashukuru sana kwa kushiriki. Bwana Joel wakati anazungumza hapa alizungumza vizuri sana kwamba nyinyi 36 ambao mmepata bahati ya kuwepo mahali hapa leo mnawakilisha vijana kama nyinyi zaidi ya milioni ngapi? Mmeshasahau eh? Nasikia Mbugi hapa ndo anakumbuka. Wengine siwasikii. Mmepata bahati ya kuwakilisha vijana wa aina yenu wangapi? Na sasa ni zaidi, kwa sababu ile milioni 10 nilikuwa nazungumzia 2010 na vijana mpo. Kwa hiyo nawapongeza na nyinyi na mlioandamana nanyi na walioandamana na nyinyi kwa kuchukua muda na nafasi ya kushiriki katika tukio hili. Lakini nawapongeza sana wafadhili ambao wametuwezesha kukutana hapa. Kipekee naomba niwataje UNICEF, Nutrition International, WFP na Save the Children.
Naomba tuwapigie makofi. Nawapongeza pia